Yeah, hype kidogo jifanya nifure kichwa. No. I'm not the first to spin many na walipitwa.
Hivyo, everything about Khaligraph is fake. From the accent
Hiyo accent ndio imejenga Khaligraph mahali yako saizi.
to the faking of the Kayole story hood to how he dresses,
Nadhani vile Khaligraph uvaa huendana na craft yake.
even the music yenyewe, the music iko na element ya fakeness.
So wewe unakubaliana na Rapcha ama unapingana na Rapcha?
Because
Hoja hata sikubaliani ama sipingani naye, yeye pia anatafuta mkate. Maybe hiyo ku criticize ndio inampa mkate sasa.
Mnani confuse.
Hiyo ni craft, ndio biashara, ndio imejenga mansion boss.
Jamii.
Hey, Rapcha. Sasa nimeamua nataka nikuchagulie jeans kama tano hivi tu nikupatie for free.
Ya Khaligraph. Alafu labda tunukuu, ametuma ujumbe anasema, jamani jamani, nimekaa hapa kazini, mara ghafla nasikia ujumbe kwa simu, nafungua simu yangu,
Eh. Mhm.
ujumbe kutoka ni M-Pesa. M-Pesa imetoka kwa nani?
Khaligraph.
Sasa ametumiwa pesa ngapi? 100,000.
From Khaligraph appreciating her.
Khaligraph amemtumia Nyota Ndogo 100K.
Wow. Baraka kwake, maanake unajua ni mtu alitangulia mbele kufanya industry iwe jinsi ilivyo. And Nyota always just speaks the truth, by the way. So you notice huwa abambanyi vitu. I mean, like, she does not sugarcoat to please anybody. Yeye huwa anasema venye anasema akisonga. Alafu tumizi
Alafu anamwambia, akampigia akamuuliza, vipi? Mbona umenitumia pesa?
wrong number hivi.
Akamwambia hapana, hiyo nimekununulia soda tu. Khaligraph amemtumia 100K Nyota Ndogo 100,000.
Khaligraph. With this economy.
Don Tawamo, unazungumziaje hiyo gesture ya Khaligraph Jones kumtumia Nyota Ndogo 100K?
Yes sir. Unajua Mseto ni show moja hatari sana kwa sababu unajua information kama hiyo hata sikuwa naijua. Yaani hapa nikitaka breaking news yote hata nikiwa naendesha gari ya upande wa sanaa, mimi switch Mseto.
Unaipata.
Kwa sababu hapo ndio kuja maneno ambayo iongelewi mahali pengine.
Habari ndio hiyo.
So umenishtua, sikujua. Nyota tu juzi alipiga shavu Khaligraph akisema wimbo ya Power ile ya Mbosso inafaa collab na Khaligraph ndio iende zaidi.
Ile ya Mbosso.
Unaona, na akampa maua yake Khaligraph.
Oh, alimsifia Khaligraph.
Alimsifia Khaligraph akasema na ameota ndoto kwamba kolabo ya Power ya Mbosso na Khaligraph itaenda zaidi ya vile iko.
Aha. Khaligraph akiingia ngoma itakuwa kubwa.
Sasa kama amemtumia laki na mimi ni chawa ya Khaligraph.
Na ni ukweli. Wewe.
Mimi ndio chawa yake.
Unataka Khaligraph akusukumie mia?
Pia wewe pokee. Sasa wewe pokea.
Unajua tukiachana na hiyo Khaligraph, na tuje kwa page ya Khali. Khaligraph amepost clip fulani ya mwenzetu hapa anaitwa Rapcha the Sayantist. Rapcha alimsema Khaligraph akisema kwamba Khaligraph ni feki.
Ah.
Khaligraph ameposti, ngoja tuiweke.
Labda ni yule msee.
Mbona tunaandikia mate?
Rapcha.
Ameweka nini post hapa?
Khaligraph ni fala. Na the reason why nilisemanga hivyo, everything about Khaligraph is fake.
Lakini
From the accent to the faking of the Kayole story hood to how he dresses, and then even the music yenyewe, the music iko na element ya fakeness.
Hata ndio nilikuwa nataka kuuliza sababu
Because hata Wakenya wenyewe hatuongeagi hivyo. Ushaipata kwa street msee anaongea hivyo. Unaona? So mimi nilisemanga from day one, Khaligraph ni msee imbo.
Okay.
Mimi ni mtu.
Mimi nitaka kusikia kauli yako Don. Rapcha amesema kwamba Khaligraph ni fake.
Imbo.
Na pia Khaligraph, unajua one thing I like about Khaligraph, yeye hata ukimcriticize anaipost.
Post.
Hata kama umemzungumzia vibaya, opinion yako anaipost.
Opinion yako sawa.
Yani he takes criticism positively.
Positively.
Actually ameenda kwenye page yake pia akampost akasema, jamaa, please follow this guy Rapcha the Sayantist. Na zaidi hapo akasema kwamba atamnunulia, anampatia ma jeans, anampatia makofi, anampatia mazawadi ya kutosha bado.
Jamani.
Hey, Rapcha. Sasa nimeamua nataka nikuchagulie jeans kama tano hivi tu nikupatie for free. Juu you're about to get your biggest break. Na hiyo biggest break inataka umpige. Unajua ulisema uvai sweatpants. Mimi navaanga sweatpants buda na cheki. Lakini wewe ni msee wa majeans, una jeans kibao hapa hivi. Nataka nikuchagulie tano peke yake yenye ukifanya show yako ya kwanza breakthrough.
Upige luku mbaya, unajua. Alafu tukuje tukuchagulie magwanda nini nini. Kuna magwanda, lakini Rapcha ni msee wa matopari. So pia hapa hivi tuko na makofia za Rapcha. Chagua tu kama tano hivi, mpiga luku yenye unawasha buda. Zingine ziko hapa, upiga unawasha buda. Matopa. Zingine unapiga tu vitu yani buda unaingia hivi na luku pale show yako ya kwanza. Pale National Theatre. Mazishi tupu.
What do you have to say about Khaligraph's reaction and behavior?
Unajua one thing watu huchambua hizi ngoma, wengine kuna njia mbili mtu anachambua. Unachambua kujenga, unaweza criticize msanii kumjenga. Unajua kitu ambaye anaweza ichukua positive na iangalie na imjenge. Mahali pa umeona kuna makosa, ushaelewa? Wengine uchamba kiki.
Ah, wengine uchamba kiki, uchamba chuki.
Na wengine Unajua, na mwingine anachambua kuweza kuwa ina faida fulani kwa msanii akiangalia vile unaangalia na mtazamo wako, kwa sababu watu ambao wanafanya ama wenye wanachambua hii game ni watu ambao wanaona na sikio la tatu na jicho la tatu. Bro, acha nikwambie kwa njia yote ile, come to accent. Hiyo accent imejenga Khaligraph mahali yako saizi. Na pia na ile accent ya kawaida, kwa sababu wacha tuende hata Diamond. Vile anaimba hivyo ndio uongea. Sivyo anaongea. Tukuje msanii mgani, hata vile Arrow Bwoy anaimba si vile uongea. Otile vile anaimba, watu husema saa zingine anafi.
Kila mtu anafinya
Mimi
Anafinya sana.
barakoa.
sijasema. Unaona, ushaona, lakini si hivyo uongea. Unajua ni mshikaji tu na vile uongea. So, kwa hivyo kuna style mbili, kuna artistic kwa craft yako na kuna wewe sasa kama Khaligraph Omolo, na kuna Khaligraph Jones ambaye ni msanii.
Yaimba vizuri sana Otile.
Enda hata mtu wote hata duniani, Michael Jackson, nani? Yaani hiyo ni art. So vile accent yake iko kwa ngoma, hiyo ndio biashara ya Khaligraph.
Oh, hiyo ndio art yake.
Hiyo ndio art yake, hiyo ndio craft. Hiyo ndio,
That's identity.
That's the pro. It makes sense.
Yeah, identity ya business ndio hiyo.
unaona? Hiyo ndio ya biashara. Lakini akitaka vile Khaligraph anaongeaga, apige naye story. Hatuwezi nunua mziki Khaligraph akiimba vile, akiongea vile uongea.
Ah, tunampenda na hiyo vibe yake.
Hiyo vibe yake. Akikuja kwa interview ana vibe yake wakati uongea. Ushaona, that's why watu bana sauti, that's why watu upandisha, that's why melody huwa tofauti. Hiyo unajua hiyo ni biashara. So huwezi sema accent na hiyo accent imempe do. Kama ingelikuwa mbaya Khaligraph angekuwa kwa game mpaka sasa hivi.
That's true. That's true.
Ushaona?
That's very deep.
Unaona? Alafu unajua is a rap artist. Nadhani vile Khaligraph uvaa huendana na craft yake. Unaona?
Yeah. Anawakilisha hiyo art na hip hop in general.
Hiyo art na hip hop. Hip hop ni machain, nini, kofia, piga piga vitu hivyo.
Luku, muonekano, sumbua.
Timberland ni signature rap, sumbua. Hiyo ni craft, hiyo ndio biashara, hiyo ndio imejenga mansion boss.
Jamii.
Hiyo wanaongelea ndio imejenga mansion.
Hiyo pia imejenga hiyo art yake.
Yes, hiyo ndio imejenga mansion. So hata dogo wanaambiaga wasanii ambao wanaamkia, iga kitu ambacho ni kubwa, kikubwa bro. Iga kifanye zaidi.
So wewe unakubaliana na Rapcha ama unapingana na Rapcha?
Hoja hata sikubaliani ama sipingani naye, yeye pia anatafuta mkate. Maybe hiyo ku criticize ndio inampa mkate shah.
Kwa hivyo
Hii game inampa mkate na Khaligraph ame understand hiyo craft. Vile ameipost hata ashaipoesha. Ashaipoesha.
kama angekasirika ingekuwa kitu kingine.
Yes.
Kama angemtukana ingekuwa kitu kingine.
Ingekuwa kitu kingine, alikuwa amempa credit lakini amempoesha. Sasa nguvu ina energy iko wapi ya kurudi? Energy iko wapi bro?
I would like to hear from Rapcha the scientist on what he has to say about this. Anyway, hii ni Mseto kama kawaida.